Anasema mudawamatu al-istighfari, mudawamatu al-istighfari, kudumu na istighfar, kudumu na istighfar, kuomba msamaha. Tutakiwa tudumu na hii hali mara kwa mara, tuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni ya nne, anil Agharri ibn Yasari, anil Agharri ibn Yasari al-Muzani, kutoka kwa Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani radhiyallahu anhu. Agharri huyu ni Al-Aghar ibn Yasar al-Muzani, na wamesema pia ni Al-Juhani, katika kabila la Juhaina. Al-Juhani ni miongoni mwa waliofanya hijra. Hadithi yake moja ndio walioitaja ahlul ilm, hadithi yake ni moja wameitaja ahlul ilm, na hii hapa ameitaja Muslim katika sahihi yake, na Ahmad katika Musnad, na Abu Daud katika Sunan, na An-Nasai katika Sunan. Ni sahaba ambaye alikwenda kuishilia sehemu inayoitwa Kufa kule Iraqi. Kwa hiyo silsila ya wapokezi wake ni watu wa Iraqi, Kufa. Wanaopokea kutoka kwake ni mtoto Abu Musa al-Ash'ari ambaye ni Abu Burda Amir bin Abdullah bin Qais al-Yamani al-Ash'ari. An al-Aghar ibn Yasari, kutoka kwa al-Aghar ibn Yasari al-Muzani al-Juhani radhiyallahu anhu. Ni hadithi yake inazungumzia kudumu katika istighfar. Na istighfari hii ambayo ni ibada tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, istighfari hujulisha juu ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfari hujulisha juu ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, kwa kuwafanyia wepesi waja wake milango ya toba na istighfar. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ambayo tutaisoma ameujulisha umma wake kwamba ni mambo gani wakiyafanya yatawapomosha madhambi yao na makosa yao, bali mambo gani wakiyafanya watasamehewa madhambi yao, hata kama madhambi hayo yatakuwa ni mingi mithili ya povu la bahari. Akabainisha katika hii hadith kwamba miongoni mwa hayo ni kutubu kwa Allah na kufanya istighfar. Na bila shaka ibada hii ya istighfari kwetu sisi Waislamu inatuliwaza mioyo yetu, inatuliza roho zetu, hutuliza nafsi zetu, na huingiwa na tumaanina kwamba umemshamkosea Mola wako, lakini amekuwekea vitu ukivifanya vinafuta madhambi yako. Bila shaka hili huleta tumaanina katika nafsi kuliko kwamba ushakosea, kwamba hakuna msamaha. Mwingine anafanya makosa, anafanya makosa, anafanya makosa mpaka mwisho anasema mimi kitu gani sijafanya ustadhi, dhambi gani mimi sijalitenda, bora mimi nimalizie tu, niacheni tu mimi, niacheni tu mimi, nishakuwa yani shaandikiwa kwamba ni mtu wa motoni, kila kosa mimi nimefanya ustadhi. Lakini wanamwambia hakuna mlango wa toba. Allah ametangaza mlango wa toba kwa watu waliomshirikisha. Wewe umeua tu bwana watu 7, watu 10, wewe umedhulumu, umefanya kadha, wewe umezini tu na wanawake 60, wewe umefanya liwati kadha. Allah akatangaza toba kwa waliomshirikisha, na hakuna dhambi kubwa kama dhambi la ushirikina. Akawatangazia toba wenye kuabudu misalaba na kumwabudu Isa Masihi mwana wa Maryam. Akasema afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, kwa nini hawa wasitubu kwa Allah na wakamwomba msamaha? Kwa nini hawa? Kawatangazia toba kwenye Qur'an, bali kawatangazia toba ashabul ukhdudi, waliowaua mawali wake kifo cha kikatili. Kutila ashabul ukhdudi, wamelaaniwa watu wa mahandaki, annari dhatil waqud, mahandaki ambayo yaliwashwa ndani yake moto. Idhhum alaiha qu'ud, wakiwa Wamesimama pembezoni mwa mahandaki hayo yanayowaka moto, wakiwatupa waumini wakiwa hai, wanawatupa wakiwa hai. Wahum ala ma yafaluna bilmu'minina shuhud. Wama naqamu minhum, na hakuna kilichowafanya hawa wakawa ni wabaya dhidi ya hawa, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, isipokuwa tu kwamba hawa wanaowachoma kosa lao ikiwa ni kosa, wamemwamini Allah al-Aziz al-Hamid. Alafu mbele Allah akawatangazia toba, akasemaje subhanahu wa ta'ala? Alladhi lahu mulku samawati wal ard, wallahu ala kulli shay'in, innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu, innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu al-hariq. Angalia mmoja katika fasiri wa Qur'an, ima Abdullah bin Abbas au Abdullah bin Mas'ud, anasema qatalu awliyaah, wamewaua mawali wa Allah, lakini bado Allah amewatangazia toba. Ukarimu mkubwa ulioje wa Allah. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao wamewafitini. Hii ni fitna na mtihani, kwa kuwa alikuwa akichukuliwa mmoja wao akiulizwa nani Mola wako, akisema Mola wake ni mfalme wa mji ule anaachiliwa, akisema Mola wake ni Allah anatumbukizwa. Wamewafitini waumini wa kiume na waumini wa kike. Thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, falahum adhabu jahannam, basi watapata adhabu ya moto wa jahannam. Kwa maana wangetubu angewasamehe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma akramahu ma arhamahu biibadi, ana ukarimu mkubwa ulioje, ana huruma nyingi zilizoje kuwahurumia waja wake. Kwa hiyo mlango wa toba na istighfar huliwaza mioyo ya Waislamu watenda madhambi, wakosefu, hutuliza nafsi zao. Anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas tubu ila Allahi, enyi watu. Nas ni watu, ni watu peke yake? Ni watu na majini. Neno nas linakusanya watu na majini. Nas katika majini wanaitwa nas, nas katika watu wanaitwa nas. Kwa hiyo wote wameingia hapa, wote athaqalaini, wote aljinn wal ins. Ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allahi, tubieni kwa Allah, wastaghfiruhu, na mumuombe yeye msamaha. Fa inni atubu fil yaumi, kwani hakika mimi ninatubia kwa siku moja, mi'ata marra, mara 100. Rawahu Muslim. Ulama wanasema na yeye huyu anayesema haya mtukufu mtume wetu alayhi salatu wasalam, al-ma'sum, ni mtu aliyekingwa na makosa, min rabbil alamin, kutoka kwa Mola wa walimwengu wote, lakini bado anatubia kila siku, kila siku anatubia, alayhi salatu wassalam. Idadi ya 100 iliyotajwa katika hii hadith, fa inni atubu fil yawmi 100 marra, wanasema ahlul ilmi, muradi wa hii idadi ya mara 100 sio kwamba mahsur ila hadha aladad, kwamba imethibitiwa kwamba msamaha wako unaoomba kwa Allah usizidi 100. Haina maana hiyo, bali hukusudiwa alkathra, almuradu minhu alisharatu lilkathra, muradi wake ni ishara ya wingi wa istighfari, sio idadi ya 100, wingi wa istighfar. Na huu ni uslubu katika asalibi za lugha ya Kiarabu. Nyinyi mnaikumbuka ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Wasataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa, na umma huu utakuja kugawika makundi 73, kulluha fi nnari, yote ataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Makundi leo hii ya Waislamu ya watu wanaoswali kuelekea kibla, ukiyahesabu moja baada ya nyingine, yanavuka 72. Umeelewana? Yanavuka 72. Maana ni makundi ya waliopotoka. Lile moja la 73 ndio la sawa la haki. Kwa hiyo je, kusudio ni namba kama namba 72 kama 72, au kusudio Rasuli alayhi salatu wassalam anataka atuambie kwamba ni wingi wa mapote mapotovu yatakayokuja. Zote mbili ni kauli wamezitaja ahlul ilm. Dhahiri, zote mbili ni kauli wamezitaja ahlul ilm. Wako waliosema ni namba kama namba, na wako waliosema ni wingi sio namba. Waliosema ni namba kama namba, wanapoambiwa mbona tukihesabu inavuka, wanasema kaeni tuwaelimishe, kaeni tuwaelimishe kwamba haya makundi 72 haya ni asili, alafu hao watakaozidi makundi 72 kila kundi linaangaliwa na linatazamwa, alafu larejeshwa kwenye asili yake. Tutoe mfano wa kundi moja tu kwamba katika makundi 72 sisi ahlu sunnah wal jamaa tunathibitisha na wala hatuna shaka kwamba katika makundi 72 yaliyopotoka ni kundi la Ashia. Kuna ahlu sunna mwenye wasiwasi juu ya hili? Abu Imran, una wasiwasi juu ya hili? Hana wasiwasi ahlu sunna wal jamaa juu ya hili. Kwa tuseme kwamba kundi la Ashia ni katika makundi mapotovu asili, alafu turejeshe makundi mengine kwenye kundi la Shia. Sawa? Kwa utaangalia aina za mashia, aina za mashia. Shia Zaidia tumemleta kwenye Shia. Shia Jabria tumemleta kwenye Shia. Shia Ithna Asharia tumemleta kwenye Shia. Shia Ghurabia tumemleta kwenye Shia. Shia Alawiya tumemleta kwenye Shia. Tumeelewana vizuri eh? Shia Nusairia tumemleta kwenye Shia. Na mashia wengine, Shia Ismailia Bohora tumemleta kwenye Shia. Kwa ukifanya hivyo yatarudi yote 72 tu. Haya ndo makundi mapotofu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kadhalika hii ni idadi tu, ni nambari tu, lakini sio kwamba kikomo cha istighfari kiwe ni kwa siku mtu aombe mara 100. La, zimekuja riwaya kwamba Abu Huraira alikuwa akikithirisha zaidi ya 1000 kwa siku, zaidi ya 1000. Ameitaja al-Imam Abu Nuaim katika Al-Hilya istighfar. Kwa hiyo istighfari hii ambayo tunatakiwa tudumu nayo kila uchao, kila wakati, ni ibada adhima, na ndio maana wamelingania mitume watu wao na kuwaasa juu ya wao kutenda ibada hii. Nuh alayhi salam katika aya ya 10 ya surat Nuh anasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia istaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kughufiria na kusamehea madhambi. Kwa maana rejeeni kwake, achaneni na mliokuwa nayo, tubieni kwake kwa haraka, kwa sababu atakayerudi kwake Allah atampokea, hata kama madhambi yake yatakuwa ni makubwa kiasi gani, katika ukafiri au katika ushirikina. Haya ameyataja al-Imam Ibn Kathiri kwa maana. Na katika suratu Hud aya 52, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, na enyi watu wangu muombeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Na mahala penye istighfari huondolewa na kama, mahala penye istighfari huondolewa na kama, huondolewa adhab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Anfal aya 33, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna, na wala hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao hawa makafiri wa Makka, wa anta fihim, ilhali wewe upo miongoni mwao, upo pamoja nao, haija adhabu kwa uwepo wako Muhammadi. Yani waadhibiwe hawa Al-adhabu ashamil, adhabu inayokusanya ila hali wewe upo, hili halitokei kwa sababu uwepo wako ni amani, uwepo wako Muhammad ni amani. Naam, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Allah ni mwenye kuadhibu wao ila hali wewe uko pamoja nao. Wama kana Allahu mu'adhibahum, na wala hakuwa Allah ni mwenye kuadhibu wao, wa hum yastaghfiruna, ila hali wenyewe wanaomba msamaha. Hawa hao makafiri wa Makka, yani mbali na maneno yao ya kijeuri walioyasema, aya 32 inasema hivyo, idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim. Na waliposema ewe Allah, ikiwa haya anayolingania Muhammadi ni haki na inatoka kwako, basi tuletee mvua ya mawe, tuletee mvua ya mawe. Faamtir alaina hijaratan min as-samaa au i'tina bi'adhabin alim, au tuletee adhabu nyingine kali unayojua wewe Allah. Ikiwa haya anayosema Muhammad ni haki, tuletee mvua ya mawe sasa hivi, au tuletee adhabu kali. Allah akasema hakuwa Allah ni wenye kuwaadhibu kwa kuwaletea hicho wanachokitaka wao, ila hali wewe upo Muhammad, upo baina dhaharanihim. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na wala Allah hatawaadhibu ila hali wanaomba msamaha, sababu wako wanaojua ubaya wa maneno walioyasema, wako wengine wanaomba msamaha, wako kuomba msamaha na uwepo wa Rasuli alayhi salatu wassalam ni amani, ni amani mahala husika. Na hii ni dalili kwamba adhabu shamil ambayo inawakusanya waliokuwemo na wasiokuwemo haishuki kwa watu fulani ila baada ya kuwa watu hao wameondokewa na manabii wao na wameondokewa pia na waumini, kwamba hakuna waumini hao, hakuna mtu anasema astaghfirullah, huja ile al-adhabu shamil. Lakini huenda mabaya yanayofanywa na watu ni makubwa, lakini ndani yake kuna watu wengine wanasali, watu wengine wanafanya astaghfirullah, ikawa ni sababu ya watu wengine kupona. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Istighfari ni jambo lina faida zake nyingi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufunza maneno ya kuyasema mazuri zaidi kuliko aina yote katika kuomba msamaha. Inaitwa Sayyidul Istighfar, bwana wa aina za dhikri za kuomba msamaha. Hii ndio bwana wao. Kama ziko nyingine, basi hii ndiyo bwana wa hizo istighfari nyingine. Ukisema astaghfirullah wa tubu ilayhi ni istighfar, Allahumma ighfirli istighfar, lakini kuna bwana wa istighfar inaitwa Sayyidul Istighfar. Hadithi yake ametaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Shaddad ibn Aus, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidul Istighfari, bwana wa istighfari. Na imeitwa bwana hii dhikri, imeitwa bwana wa istighfari kwa sababu imekusanya maana zote za kutubia, imekusanya maana zote za kutubia. Anasema Rasul alayhi salatu wasalam, sayyidul istighfari an taqula, ni wewe kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio sayyidul istighfar. Kila Muislamu atakikana aihifadhi hii na awahifadhishe watoto wake sayyidul istighfar, kama ambavyo atakikana kwake yeye kuhifadhi Ayatul Kursi na awahifadhishe watoto wake Ayatul Kursi, hata kama hawajajua kusoma Qur'an, kwa maana hawajaanza kusoma kufika huko mpaka wakaifika Al-Baqara. Hata kama wako chekechea wahifadhishe hii aya, Ayatul Kursi, wahifadhishe Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi, ewe Allah. Allahumma maana yake ya Allahu, Allahumma ewe Allahu, au wengine wanasema Allahumma ewe Mola wangu wa haki. Anta rabbi, wewe ndiye Mola wangu.
La ilaha illa anta, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe ndiye uliyeniumba. Mpaka hapa, yani mja amekiri kwa Mola wake, amekiri kwamba Mola wake ndiye muumba na ndiye aliyemuumba yeye. Amekiri kwamba Mola wake ndiye aliyepwekeka kwenye rububia. Amekiri kwamba Mola wake ndiye aliyepwekeka kwenye uluhia, yani ibada zote zielekezwe kwake. Amekiri huyu mja, kuna i'tirafu hapo na iqrar. Wa ana abduka, na mimi ni mtumwa wako. Wa ana ala ahdika wa wa'dika, wa ana ala ahdika, na mimi niko juu ya zile ahadi zako. Zipi? Zile nilizokuahidi. Wa wa'dika, na miadi yako ile niliyokupa hiyo miadi, ikiwemo kukuamini, ikiwemo kukutakasia wewe ibada, ikiwemo kukutii. Nipo juu ya msingi wa ahadi niliyokuahidi, juu ya kwamba nitakuamini, na msingi wa miadi niliyokupa. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako. Hapa kuna iltija na kukimbilia kwa Mola wake. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako kutokana na shari ya yale niliyoyafanya. Najilinda kwako kutokana na shari kwa mujibu wa yale niliyoyafanya. Maana yake anajilinda kwa Allah kutokana na adhabu yake Allah inayokuja baada ya mja kutenda madhambi. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, najilinda kwako kutokana na shari ya adhabu kwa mujibu wa yale niliyoyafanya katika makosa. Abuu laka bini'matika alayya, nakiri kwako. Abuu laka, nakiri kwako, bini'matika alayya, kwa neema zako zilizo juu yangu. Nakiri kwamba kila nilichokuwa nacho katika neema zatoka kwako, iwe neema ya siha, iwe neema ya afya, iwe neema ya nyumba, iwe neema ya kipandwa, iwe neema ya watoto, iwe neema ya kadha, iwe neema ya kadha. Abuu laka bini'matika alayya, zote hizi zako ziko juu yangu mimi. Nakiri, si kwa utashi wangu, kwa uwerevu wangu, wala kwa ujanja wangu, na wala mimi simo katika wale wasemao wajali wao husifiwa akili zao. Simo, hizi zote zatoka kwako. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hamna neema yoyote mliyokuwa nayo ila imetoka kwa Allah. Allah amesema kwenye Qur'an. Kwa hiyo Bwana anakiri sema abuu laka bi ni'matika alayya, nakiri kwako kwa neema zako zilizo juu yangu, zote hizi ni zako. Kwa hiyo kama mimi mja wako ninakuasi, sio kwamba nimeasi kwa kupinga neema ulizonineemesha. Mimi nakiri neema hizo kwamba zatoka kwako, maasi yangu ni maasi yangu tu. Wa abuu bidhambi, na nakiri kadhalika juu ya makosa yangu na madhambi yangu. Faghfirli, basi nakuomba unisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwani hakika hakuna wa kusamehe madhambi isipokuwa wewe. Inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa man qala, anasema faman qalaha min an-nahari muqinan biha, atakayesema haya maneno wakati wa mchana akiwa ana yakini nayo, amekubali yote yaliyomo katika maana zilizobebwa ndani ya haya maneno, kadhalika akawa na yakini juu ya malipo haya yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, famata, akafa mchana wake huo kabla ya kufikwa na jioni, fahuwa min ahli aljanna, atakuwa ni katika watu wa peponi. Na atakayesema haya wakati wa usiku akiwa ana yakini nayo akafariki kabla ya asubuhi, fahuwa min ahli aljanna, yeye atakuwa ni katika watu wa peponi. Kwa hiyo sio dua dhaifu.
Kwamba ni nyonge nyonge, la, bali ni dua adhim. Ndio maana wakaiweka ahlul ilm katika adhkari za asubuhi na jioni. Yani katika adhkari za asubuhi ni hii sayyidul istighfar, katika adhkari za jioni sayyidul istighfar kadhalika. Ni wajibu kwetu sisi tukitaka himma tuhifadhi hii sayyidul istighfar na tuwahifadhishe watoto wetu.